Mimi nilikuwa naishi Rwanda nikiwa nafanya kazi saluni. Nikawa nasikia wengine wanasema wakienda Uganda wanafanikiwa kupata pesa. Kaambia mwenzangu tukakuja Kampala. Mwenzangu maisha yake yakawa sio mazuri, anapenda mambo ya outing, mimi sipendi. Bahati nzuri ama bahati mbaya sijui, nikapata mwanaume mzee, mtu mzima kuniliko. Na akanipa mimba, naye hakuishi na mimi, ni hao wanaume wa kupita pita. Akaenda Tanzania, akaniacha Kampala nikiwa na mimba. Nikiangalia Rwanda sina wazazi, nikiangalia Kampala maisha sitayaweza, sababu Kampala kuna raha zaidi. Nikaamua kuja kumfuata huko Tanzania. Tanzania hatukuishi na yeye, alikuja hapa Kenya, alikuwa muuza vinyago. Kufika hapa Kenya namfuatafata, naona haeleweki, tunaishi maisha mabaya, lodging nini na nini. Nikaamua nikasema acha nipange nyumba, hata kama ni kuomba msaada, nitaomba msaada ni walee watoto wangu.
At the time Hadija became pregnant, she was only 17 years.
Sasa nimekaa na watoto wangu, nikasikia kuna mzungu anafanya business ya curio, anatafuta basket huko Rwanda. Sina mtaji, sielewe English, yani sijui nitaanzia wapi. Nikaambia huyo mwanaume nisaidie, unipatie pesa, hata kama hizo pesa zitasaidia watoto wetu. Kanipea 8,000, nikaanza biashara kwenda Rwanda. Nilikuwa nikizichukua sehemu kunaitwa Butare. Hapa 04 nikatafuta mtu wa kuwa ananisaidia mambo ya internet. Mkikuyu mwingine anaitwa Mwangi na mke wake anaitwa Fei. Tumekaa kama miaka 3 kwa hiyo urafiki ya kusaidiana, na hata akiwa na pesa ni mwazime na mwazima.
So what happened that she found herself in the wrong hands of the law enforcers?
Mwangi ni kama aliona wivu. Kwa kusema ukweli, mbele yenu na mbele ya Mungu, chenye wamenistakia sijafanya. Lakini kwa yote nimekuja kumshukuru Mungu. Nimeona Mungu labda kuna mambo umenificha. Unajua ukiwa kotini, kama we ukipelekwa mara kwanza, mambo ni mawili, yes or no. Yani nashangaa mambo huyo Mwangi amekuja akasema, oh, nilikuwa nauzia wasichana wanaume sijui. Yani nashtuka hivi na sielewi. Anasema kwamba nauzia watoto wanaume au wasichana wawili, na mbele yenu na mbele ya Mungu sijatenda. Sijatenda. Yani hata hao wafungwa matusi yao ni kukwambia kwenda kazi yako kuuza watoto wa wenyewe. Unakubali, hakuna cha kufanya. Hauna cha kufanya sababu tayari ukishavalishwa nguo ni kama sijui ni kama laana ama sijui ni nini, haujielewi, kila mtu atakudharau.
Life has never been this painful for Hadija. Challenges in her life seem to always come at a time when she has more than enough to deal with. But even behind bars, she is not giving up just yet, not with the hope she has found in Christ Jesus.
Siku ya kwenda judgment ilikuwa 08 mwezi wa 10, nikahukumiwa miaka 15 na faini ya 2 milioni. Sasa nimefika hapa maisha yakanichanganya. Ukienda wapi unaona maisha ni magumu, ukiwa kila sehemu na kila mtu anakudharau. Nikawekwa hata odi nyingine ya mawazimu nini na nini, unakaa kama unachanganyikiwa. Lakini tangu hii dini ya Seven Day ingia hapa yani inakufundisha unaelewa Bible, wanakupea hizi nini. Sijua hata niliingia hapa sikuwa najua kusoma vizuri. Yale nimepitia sikupata hata nafasi ya kwenda shule. Wanakupea hizi. Unakuwa unasoma pole pole, unajielewa unaelewa pole pole. Unasoma Bible, unapata jibu kwa Bible. Sababu hata kuishi kwangu hapa sikuwa naogopa chochote. Nimesema kama nilipitia yale yote, nilikuwa siogopi mtu yoyote. Natamani hata nikufe, wanipiga hata marisasi nikufe. Lakini saa hizi nimeanza kuelewa ni mpango ya Mungu. Ukisoma historia ya Yusufu, ukisoma historia ya kina Abrahamu, yote walipitia yale magumu. Mimi namshukuru Mungu sana na mimi nampenda. Ingawa niko jela, lakini jela haiko ndani yangu. Unapitana na mambo mengi, mengi zaidi. Lakini ukisema Mungu, kama wakina Yusufu waliweza kushinda, hata mimi nitashinda. Na nina imani. Sababu gani? Wale watu wamepewa uwezo, wakina Mandela ama rais wakubwa wakubwa walipitia katika hii hali. Si, haijalishi hiyo miaka 15, haijalishi hizo milioni 2. Naambia Mungu milioni 2 najua ni sumu ni mbele yake, na nitamtolea ushuhuda miaka yangu yote. Na nina imani yale namuomba kunisafishia watoto wangu amejaribu.
The Kenya Prison Reform Program, initiated in 2001 with the